Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwanza naunga mkono hoja za kamati zote tatu kama zilivyotolewa. Lakini Mheshimiwa Spika, nitajaribu kupitia baadhi ya maeneo machache. La kwanza, nitoe tu taarifa kwamba kwa sababu mambo yamezungumzwa mengi upande wa elimu, niarifu bunge letu kwamba serikali inapeleka fedha nyingi sana katika kuboresha elimu. Tunachoomba waheshimiwa wabunge na Watanzania wote na hasa watumishi wa umma ni kuhakikisha kila shilingi inapopelekwa inasimamiwa vizuri ili tuangalie value for money. Hilo ndio jambo la msingi sana. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, napozungumza hii elimu msingi bila malipo, mpaka napozungumza hapa mpaka Disemba 2018, serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi imeshapeleka bilioni 734 na milioni 189 ambazo imeenda kwenye elimu msingi bila malipo. Hizi tunazungumzia kwenda kwenye posho ya madaraka wa maafisa elimu wale wa kata, wakuu wa shule, motisha na vinginevyo. Lakini kwenye hoja mbalimbali imejitokeza hapa hoja ya majengo ambayo imesimamiwa kwenye ukarabati ule shule kongwe na TBA. Ni kweli hoja hii Mheshimiwa Spika ilijitokeza kwenye kamati ya TAMISEMI ambayo na mimi nilikuwepo na Mheshimiwa Waziri. Ofisi ya TAMISEMI imeshalipokea hili na lifanyia kazi. Tutapitia mikataba ile na kuchukua hatua maeneo ambayo wameshindwa kufanya kazi vizuri. Ziko shule nyingi kama Ihungo, Kigoma Sekondari, Songea Wasichana, Mirambo, Nangwa, Tosa Maganga, Malangali na zingine ambazo mpaka leo hazijakamilika. Hili jambo naomba Mheshimiwa Bunge na kamati ya TAMISEMI kwamba linafanyiwa kazi. Jambo la pili Mheshimiwa Spika, ni elimu msingi bila malipo. Imejitokeza hoja hapa ya michango mbalimbali. Mheshimiwa Waziri wa Elimu yupo, anaweza akatoa ufafanuzi zaidi, lakini tunao waraka hapa namba 3 wa mwaka 2016 ambao wanaonyesha zoezi la kuimarisha elimu Tanzania. Mheshimiwa Spika, ni zoezi shirikishi. Ziko kazi ambazo zinafanywa na serikali na fedha zinapelekwa kama ilivyotajwa. Ziko kazi zinafanywa na wazazi, uko wajibu wa wanafunzi wenyewe na wadau mbalimbali wa elimu. Michango kwa elimu na miundombinu inaruhusiwa kwa utaratibu uliowekwa. Wakuu wa wilaya wameelekezwa kwa kushirikiana na wazazi, inaundwa kamati mbalimbali, wanachangisha wale wanaoweza. Ambacho kimeelekezwa ni kwamba kusiwa ni michango ambayo ni gandamizi, akina mama kunyang'anywa meza na mitaji yao midogo midogo, lakini michango kuchangia elimu na miundombinu yake inaruhusiwa kwa usimamizi wa wakuu wa wilaya na wakurugenzi na kwa vibali maalum. Kwa naomba Mheshimiwa Bunge msaidie hilo liendelee kufanyika. Na hili linaenda sambamba pamoja na kumalizia maboma yaliyopo. Mheshimiwa Spika, juzi nilikuwa na swali hapa limeulizwa juu ya maboma, nikamwambia tunahitaji takriban zaidi ya bilioni 417 kumaliza maboma yote nchi nzima. Lakini tutakuwa tunafanya kwa awamu kulingana na uwezo uliopo. Mazungumzo yanafanyika na Wizara ya Fedha ikawa imeshafanyika chini ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI. Kwa hiyo ina maana muda sio mrefu sana zoezi hili tutapunguza idadi ya maboma ambayo yapo katika eneo hili. Kwa hiyo tunahakika kwamba ndani ya muda mfupi ujao madarasa yatajengwa na watoto wetu wataendelea kukaa chini. Lakini watoe wasiwasi wanafunzi wote ambao wamefaulu kwenda kidato cha kwanza mwaka 2019 wote wataingia darasani na watasoma mpaka kufikia mwezi wa tatu. Kazi nzuri inafanyika na hili jambo linasimamiwa vizuri sana. Kwa wananchi wa Tanzania msiendelee kuwa na hofu, hili jambo linasimamiwa na serikali ipo kazini, msiwe na hofu. Lakini kuna hoja imejitokeza hapa Mheshimiwa Spika ya kuimarisha usomaji, zile KK3, kusoma, kuhesabu na kuandika. Tunayo miradi miwili mikubwa. Mradi wa kwanza unaitwa LANES na tumeenda mbali zaidi na mradi wa ICPT ambao mradi huu na fedha nyingi sana zinaenda. Tunafundisha walimu wa darasa la kwanza na la pili mpaka la tatu na la nne. Tumejenga shule zinaitwa shikizi, shule au satellite schools ambazo unapunguza umbali kati kutoka nyumbani kwa mtoto na shule mama. Na waheshimiwa wabunge ni mashahidi, tumezikagua zinaendelea. Tumefundisha kamati za shule, tumefundisha walimu, tumetoa tablets. Kwa mambo mengi makubwa sana yanafanyika katika eneo hilo. Naomba mtuunge mkono tuendelee kufanya kazi hiyo. Na kila mtu ambaye anaweza kuchangia elimu achangie elimu, lakini kuunga mkono juhudi ya serikali kwa kazi kubwa Mheshimiwa Rais amefanya. Ni kweli baada ya elimu msingi bila malipo changamoto ni kubwa, wanafunzi ufaulu umeongezeka, watoto wengi wameenda mashuleni, walikuwa wanashinda kwenye masoko sasa waendi masokoni, wanaenda shuleni. Wale ambao walikuwa wanapiga debe sasa kwenye madebe hawaendi, mtaani watoto hapo wote wameenda shuleni. Hili ni jambo kubwa, tumpongeze Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi kwa maamuzi thabiti kabisa. Mheshimiwa Spika, jambo la kuweka kumbukumbu hapa.
Asante, asante sana Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa, dakika moja tu. Mheshimiwa Spika, jambo la ufaulu ambapo matokeo yametolewa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu. Mheshimiwa Waziri wa Elimu ameonyesha kwamba shule za private zimefaulu zaidi kuliko shule za sekondari. Mheshimiwa Bunge, serikali inasimamia shule za msingi zaidi ya 16,000. Shule za private ni shule 1413, sawa na asilimia 8 tu. Lakini hawa wenzetu wana shule zao, wanachuja watoto. Kuna mitihani ya darasa la 4 ya serikali, ya kidato cha pili na la 4.
Kwa maelekezo ya serikali kwa haraka nilionao Mheshimiwa Spika, watoto wakifaulu darasa la 4, wakifaulu kidato cha pili, hawa wanamaliza mtihani darasa la 7, wamaliza kidato cha 4. Wenzetu wanawachuja watoto, wanarudisha nyumbani. Kwa hiyo darasa wale wote ambao wameanza la kwanza mpaka la 7 la 6 wamezuiliwa, wale ambao wameenda form 1 mpaka form 3 wanarudishwa. Sisi serikali, sisi ni kokoro, wote tunawapokea wanafanya mitihani. 8% huwezi kulingana 98%. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa muda ulionipa.
Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Kandege, dakika 5.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Na mimi naomba niungane na waheshimiwa wabunge waliopata fursa ya kuchangia. Kwanza kwa kuzipongeza kamati zote tatu kwa taarifa ambazo wamezitoa, taarifa nzuri sana. Mheshimiwa Spika, kipekee naomba nipongeze kamati ya utawala na TAMISEMI ikiongozwa na Dr. Jason Rweikiza na makamu wake na wajumbe wote kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe takwimu chache. Ofisi ya Rais TAMISEMI, jumla tulipata bajeti tuliyopitishwa na bunge lako tukufu trilioni 1 bilioni 803 milioni 400 laki 959 na 500. Na katika hizo, Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais, tumeweza kupata pesa kwa ajili ya shughuli za maendeleo jumla ya bilioni 856 laki 560 elfu 441 937, hii sawa sawa na asilimia 47.5. Hiyo si haba, na fedha zote hizo Mheshimiwa Spika zimeenda kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Na mgawanyo wa fedha hizo Mheshimiwa Spika, jumla ya bilioni 141 laki 605 elfu 849 192 zimepokewa ofisi kuu kwa maana ya wizarani. Na kati ya fedha ambazo ilikuwa jumla ya bilioni 345 laki 113 elfu 541, lakini bilioni 40 zimepokelewa kwenda kwenye serikali za tawala za mikoa kati ya bajeti ya bilioni 93 laki 184 elfu 414, jumla shilingi bilioni 694 laki 641 43 380 na laki 250 zimepokelewa kwenye halmashauri za serikali za mitaa kati ya jumla ya trilioni 1 bilioni 365 milioni 107 4,500 zilizoidhinishwa na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana. Tunashukuru Wizara ya Fedha, hizi fedha zote ni zimeenda kufanya kazi za maendeleo. Na Mheshimiwa Spika, katika fedha hizo iko jumla ya bilioni 101.5 ambazo zinaenda kujenga hospitali 67 katika halmashauri zetu. Na Mheshimiwa Spika, tumepanga katika bajeti ambayo inakuja tunaenda kuongeza hospitali 27 katika zile 67. Kwa hiyo ukijumlisha utaona namna kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali ya CCM chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini Mheshimiwa Spika, kama hiyo haitoshi, zimeenda shilingi bilioni 23 kwa ajili ya kujenga ofisi zetu za halmashauri, lakini pia zimeenda shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kununua boti. Zimeenda shilingi bilioni 11 kwa ajili ya kuchochea maendeleo ya jimbo. Waheshimiwa wabunge ni wanufaika na naamini fedha hizo zitakuwa zimetumika kwenda kuchochea kwenye shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Spika, kuna hoja ambazo zimeibuka ambazo ni vizuri tukatolea ufafanuzi. Hoja ya kwanza inahusu swala zima la TARURA. Tuomba tupokee pongezi ambazo waheshimiwa wabunge wote waliopata fursa ya kuchangia wamepongeza kazi nzuri ambayo inafanywa na TARURA, lakini kuna mapungufu ambayo wanataka yaboreshwe. Mheshimiwa Spika, mgawanyo wa fedha asilimia 70 kwa 30 kwa mujibu wa sheria iliyopo, na TARURA tangu imeanzishwa ndio ina miaka miwili. Kuna mapitio ambayo yanafanyika ili tupate formula itakayokuwa nzuri baada ya kujua mtandao mzima wa barabara na kiasi cha fedha ambacho kinatolewa, tujue namna gani ambayo tutawezesha chombo hiki kizuri ambacho kina mapungufu machache, lakini mengi waheshimiwa wabunge wengi wamesifia juu ya utendaji kazi wa TARURA. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kukiunga mkono. Na waheshimiwa wabunge wameongelea kuhusiana na suala la kuripoti. Ni kweli azma ya kuanzishwa kwa TARURA, Wengi tunajua wakati ule ilikuwa kila mbunge anataka, kila nani mbunge ambaye sasa akirudi kule diwani anataka walau apate hata kilomita 2. Kwa ile value for money kwa ujumla wake ilikuwa haionekani. Tunaamini kabisa iko haja ya waheshimiwa kushiriki katika kutoa mapendekezo, TARURA waende kutekeleza. Mheshimiwa Spika, yako mengi, dakika 5 ni chache, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa